Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Niko hapa kwa ajili.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Godwin na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi? Twende.
Shuhuda nilionayo kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kumshuhudia mtesi wangu ambaye amekuwa ananitesa miaka 10 iliyopita.
Ndiyo.
Na nilipofanikiwa kupata mahala pa kuabudu katika kanisa hili nikawa nimekombolewa hapa Ngomeni.
Hapa Ngomeni hapa. Ehe.
Toka nilipokombolewa hapa Ngomeni nimekuwa ninajiungamanisha na maombi ya hapa nikimweka mtesi wangu ambaye amenitesa muda mrefu, ili kama baba anavyosema akate moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Jumapili ya keki, Ijumaa kuhani alitangaza ya kwamba keki, Jumapili itakuwepo ibada ya keki.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kutangaza mimi nikajiungamanisha moja kwa moja kwa system ya redio. Kwa hiyo nikawa naendelea kuomba kwa kumaanisha kuwa keki nitakapoipata keki hiyo nitakapoila na mtesi wangu akate moto.
Ndiyo.
Na nashukuru Mungu amenijibu sawasawa na jinsi nilivyoomba.
Ndiyo.
Wakati natoka ibadani mahali hapa, yani simu imeanza kupigwa Jumapili.
Jumapili sasa. Ndiyo.
Nimeanza kupigiwa simu nikiwa hapa ibadani.
Ehe.
Nikaambiwa kuna msiba.
Hapa hapa.
Lakini sikuweza kupokea simu. Baada ya kutoka ibadani nikakuta missed call nyingi sana. Nakuja kupiga nikaambiwa ni msiba. Na kama nilivyoomba, mtu yule ambaye amekuwa ananitesa na kweli naye amepata mateso, kwa sababu hajazikwa toka Jumapili mpaka leo, nadhani ndo atakuwa amefanikiwa kuzika.
Ehe. Kwa amekata moto.
Alikata moto Jumapili hiyo sasa.
Ungenyanyua kanisa mikono juu kwa Bwana. Weka juu kabisa mikono, chapa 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 chapa. Sema Yesu nami unisaidie.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, Mungu ameniokoa kwa sababu mtu huyo amenitesa muda mrefu sana, miaka 10.
Sawa.
Nikiwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa rafiki na mimi kabisa.
Tumpigie Yesu tena mikono mikubwa. Hebu.